Sitaki kwangu na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, Baba yangu, sasa nakupenda kuzidi.
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua, ninamjua aliye mwamba.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Yeah. Asante Baba, asante Mwana, asante nawe Roho Mtakatifu. Asante Baba, asante Mwana, asante nawe.
Asante Baba, asante Mwana, asante nawe Roho Mtakatifu.
Hey, asante Baba, asante Mwana.
Asante Baba, asante Mwana, asante nawe Roho Mtakatifu.
Hey, hey, hey. Hey, asante Baba, asante Mwana.
Asante Baba, asante Mwana, asante nawe Roho Mtakatifu.
Hey. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliyeniokoa, hey, aliye mwamba.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Hey, ninamjua, ninamjua aliye mwamba.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ni Bwana Yesu.
Amina. Simame tuombe. Amina. Ninakushukuru Mungu wangu mtakatifu, Mungu uliye hai, nasema asante. Asante kwa siku njema leo. Asante kwa upendo wako, asante kwa huruma zako, asante kwa utukufu wako. Asante Baba yangu kwa kila mmoja mmoja aliyefika mahali hapa. Baba yangu mtakatifu, ni kwa uweza tu na nguvu zako. Baba yangu nalibariki yako kwa ajili yao. Asante Baba yangu, maana wamekuja mahali hapa si mikono mitupu ya Bwana, wamekuja na sadaka zao. Mungu ametoa mbele zako. Na kusihi Bwana kwa jina la Yesu, pokea sadaka hizi, zitakase, zikupokee, zikubali, zifae mbele zako kwa utukufu wako. Baba yangu, nazitakasa, nazibariki kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo ye Bwana, kasafishe. Asante Baba Mungu kwa kila mmoja mmoja ambaye Baba Mungu amekutolea mahali hapa. Ninakusihi Bwana, kambariki. Bariki kazi ya mikono yake, bariki nyumba yake, bariki familia yake, bariki ndoa yake, bariki kila kitu chake Bwana cha halali mbele zako. Kibariki, kiongeze, kiinue, kikuze kwa jina la Yesu Kristo. Navunja na bomoa na haribu kila roho za yule muovu, za mpinga Kristo. Nabomoa na kuziharibu, hazina nafasi wala uwezo juu yao, juu ya biashara zao, juu ya nyumba zao, mali zao, huduma yao, kwa jina la Yesu Kristo. Roho za chuma ulete na ziharibu, nazipiga na zitanabatisha kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu, utaitunza fedha yao katika uweza na nguvu zako. Asante Baba Mungu pia kwa mafungu ya 10 na shukrani. Na kusihi Bwana Mungu Baba yangu, ubariki watoto wako hawa, maana Mungu amefanya sawa sawa na neno lako. Na kusihi Bwana, kawabariki, kawainue, kawaongeze. Kawaongeze Bwana. Inua biashara zao, inua kazi zao, kawainue kazini, kawaongeze kibali na upendeleo kwa jina la Yesu Kristo. Biashara zao zikafane, zikafanikiwe kwa uweza na nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Mifugo yao kaiongeze Bwana, ikana afya kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Mungu wangu, nawabariki na kuwaongeza kwa jina la Yesu Kristo. Navunja na bomoa na haribu kila hila za kuzimu, hazina nafasi wala uweza kwao kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Mungu mkuu, utawapigania, utawashindania kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amina.
Amina, tukae. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni muda wa kwenda kumsifu Mungu. Kanisa.
Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mungu awabariki. Kuwepo nyumbani mwa Bwana, jisikie huru, jisikie furaha na Bwana atakuhudumia. Amina. Amina. Basi tusikilize matangazo ya leo tarehe 27 mwezi wa 10 2024. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitambue uwepo wa wageni waliokuja kuabudu pamoja nasi leo mahali hapa. Utasimama hapo ulipo, utajitambulisha. Amina. Karibu mgeni. Amina. Karibu mgeni. Asante. Kama hawapo, basi tusikilize matangazo mengine. Matangazo mengine ni kama ifuatavyo. Wiki ijayo tutakuwa na maombi. Kwa hiyo ibada za siri tutakuwa tunafanyia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ni wiki ya maombi, ni mwisho wa mwezi, kwa hiyo lazima tufunge, tuhitimishe kwa maombi, pia kujiandaa kwa ajili ya mwezi mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Muda itakuwa ni saa 9:30 tutakuwa tunakutana mahali hapa. Kwa hiyo wewe mpendwa ambaye hujashiriki hata mara moja maombi haya mahali hapa, tunakukaribisha usikose kushiriki katika maombi haya. Maombi haya yameandaliwa kwa ajili ya kukuvusha wewe. Yatakuvusha wewe katika maisha yako ya wokovu. Usipende kukaa nyuma bila kukimbilia mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukaa nyuma ni kubaya. Kwa hiyo simama kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Simama mbele ili Bwana akuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujitahidi sana na tujitahidi kuwahi pia, Bwana aweze kutupa neema zaidi na kutufundisha zaidi kwa habari za ufalme wake. Amina. Pia tangazo lingine, naomba wapendwa tujitahidi kuwahi katika ibada ya asubuhi, Sunday School. Wengi tumekuwa tunachelewa, tunafika ibada tayari inakuwa mwishoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu navikosa. Jitahidi sana. Hebu Jumapili tenga muda wako vizuri. Wahi mapema. Kuna mambo mengine wakisema wahi unawahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii ukitangaziwa kwamba kuna nafasi ya kazi labda mkoa kule ofisi za mkoa, na wewe unaishi Karatu, wakikwambia saa 12 utatoka hata saa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utawahi, utaenda kufanya usaili pale, lakini kwa ajili ya kazi ya Bwana unashindwa kutenga muda wako kuwahi mahali hapo. Hebu jitahidi, ona wivu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi sana, usipende kuwa mchelewevu wa kila siku. Jitahidi, fanya kazi zako mapema, amka mapema, fanya kazi zako mapema. Na ili uweze kujiandaa ibada ya asubuhi, lazima ufanye maandalizi yako kuanzia leo, alafu kesho utakuwa una clear tu yale mambo ambayo yanatakiwa kuyamalizia ambayo ulikuwa haujayamalizia. Kwa hiyo jitahidi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tangazo lingine, usafi wiki ijayo ni zamu ya Beko. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi huu ndio mwisho wa matangazo kwa leo. Karibu mchungaji kwa matangazo mengine.
Amina. Bwana asifiwe sana. Mimi nitaongezea tu kwa wale ambao samani, labda niulize kwenye vikoba huko ndani ambao wanacheza vikoba. Vikoba. Nasema vikoba hamna. Sio dhambi vikoba. Kwa mnaogopa? Amina. Kwa nini nasema vikoba? Vikoba huwa wanaenda na muda, si ndio?
Chelewa tu faini. Kweli uongo? Kweli uongo? Lakini watu wanawahi. Lakini Jumapili saa 2, saa 3 kuja mahali hapa tunachelewa. Jitahidi tuwahi. Amina. Mungu atakubariki. Pia wale ambao hata siku moja ambao hawajawahi kuomba maombi haya ya mwanzo wa mwezi, naomba tuombe. Haya maombi kwa ajili, sehemu kubwa ni kwa ajili yako mwenyewe tu. Sababu najiombea kwa mwezi wa 11, Mungu akutangulie, akulinde, akufanikishe. Usipoomba hasara nani? Wewe mwenyewe. Kwa naomba wiki ijayo tuje. Funga masaa 12 sio mengi. Amina. Saa 12 mpaka saa 12 jioni, tena baada ya maombi tunafungua. Amina, tusikose. Naomba tuhudhurie wote. Praise team msikose. Tutakuwa na vyombo, tutafanya praise team, tutaimba nyimbo, tutamwabudu Mungu. Amina. Amina. Mwisho napenda kumkaribisha yule ambaye anataka kuzungumza, mwenye neno. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Pungiane mikono namna hii. Nawapenda. Mbele yenu hapa kwa majina naitwa Emmanuel Boniface Mhendo. Niko hapa mbele yenu leo na sadaka ya wakfu. Wangapi wanajua sadaka ya wakfu? Amina. Sadaka ya wakfu ni kuweka madhabahu, kujenga madhabahu na Mungu au vitu vyako vyote unavyovifanya, kazi yako, familia yako, ukoo. Karibuni.
Amina. Amina. Ni ngumu. Ngoja tuende kuombe kwa ajili yake. Nini maana yake? Nini maana yake? Maana yake anaruhusu sadaka yake isimame mbele yake. Amina. Ndio maana yake. Kwa hiyo Kornelio alitoa sadaka, si ndio? Nani? Dorkasi kwa sadaka. Sadaka zile zisimama mbele yao. Muda ambao hawawezi isimama kumtetea. Muda ambao Dorcas kafa, isimama sadaka kumtetea. Afufuliwa. Kwa hiyo wakfu kwamba inasimama, yani unazingira mambo yako yote kwa sadaka yako. Kwa yenyewe inasimama kufanya wigo, kufanya ulinzi. Kwa hiyo namkumbusha Mungu yale ambayo unahitaji. Ndio tuombe kwa ajili yake. Shika mkono sadaka yako. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru
Kwa sababu nimetambua kwamba kwako peke yako kuna ulinzi na nguvu na uzima. Leo hii nimekuja na sadaka yangu ya wakfu kwa ajili ya mambo yangu. Bwana Yesu, pokea sadaka hii, pokea sadaka hii, kajenge madhabahu yako Yesu Kristo, ikasimame mbele yangu, nyuma yangu, kulia kwangu, kushoto kwangu, juu yangu na chini yangu, ikanifunike, ikavunje, ikabomoe, ikaharibu madhabahu zote za yule adui za kila aina, kwa jina la Yesu zikabomolewe na kuharibiwa kabisa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakusihi, shuka sasa, onekana sasa katika udhihirisho na nguvu zako kwa sadaka hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, naileta kwako ikawe wakfu mbele zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amina.
Baba yangu, ninakutukuza kwa ajili ya uzuri wako, nasema asante. Pokea sadaka yake hii ikawe wakfu mbele zako kwa utukufu wako, ikasimame ikamtetee.
Mame ikampiganie sehemu ambayo Bwana hawezi. Baba yangu kasimame, tuma malaika akasimame kumpigania na kumshindania na kumvusha sehemu ambayo hawezi kusema chochote. Baba yangu kakumbuke sadaka yake, ikaseme mbele zako kwa ajili yake, kwa jina la Yesu, juu ya kazi yake, juu ya nyumba yake, juu ya afya yake, familia yake, watoto wake, mali zake, biashara zake, kila kitu chake. Baba yangu kakisimamie kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba na kutukuza, maana Mungu unafanya kwa uwezo na nguvu zako, kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina. Amina.
Ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako, ni wema wako Yesu,
Wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi, si akili zangu, ni wema wako Yesu,
ni wema wako Bwana, ni wema wako Yesu,
ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi, si akili zangu, ni wema wako Yesu.
ni wema wako Bwana, Ni wema wako Yesu, ni wema wako Bwana, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako, ni wema wako Yesu,
Wema wako Yesu,
ni wema wako Baba,
ni wema wako Baba, si mimi, si akili zangu, ni wema wako Yesu.
si mimi, si mimi, Haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Yesu, haleluya! Si mimi, si akili zangu, ni wema wako Yesu. Si mimi, si akili zangu, ni wema wako. Si mimi, si mimi, si mimi,
Si akili zangu, ni wema wako Yesu.
si mimi, si mimi, si mimi,
Si mimi, si akili zangu, ni wema wako Yesu.
si mimi, si mimi, si mimi.
Si mimi, si akili zangu, ni wema wako Yesu.
Haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Yesu, maana Bwana pekee yeye ndiye Mungu aliye mkuu. Haleluya! Wewe ni mkuu sana Bwana, wema wako Bwana watosha. Wewe ni mkuu sana Bwana, Baba, Baba,
Wewe ni mkuu sana Bwana, wema wako Bwana watosha.
wewe ni mkuu sana Bwana, wema, wema,
Wewe ni mkuu sana Bwana, wema wako Bwana Oh, waweza.
Waweza,
Oh, waweza.
waweza,
Oh, waweza.
waweza,
Oh, watenda.
waweza,
Oh, watenda.
watenda,
Oh, watenda.
watenda,
Baba watenda.
watenda.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Cheza kwa Bwana.
Amen, amen.
Haleluya. Cheza, cheza kwa Bwana.
Amina.
Haleluya, haleluya. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe,
Oh, katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe,
Oh, katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe,
Oh, katikati ya dunia sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe,
Oh, katikati ya dunia sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe, watosha, watosha,
Oh, watosha. Baba, watosha. Yesu watosha.
watosha,
Oh, watosha.
watosha.
Tuwajibu. Baba wajibu.
Wajibu,
Yesu wajibu.
wajibu,
Baba wajibu.
wajibu,
Oh Baba.
Baba,
Oh Baba.
Baba,
Oh Baba.
Baba,
Oh Baba.
Baba.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen, amen,
Hallelujah. Hallelujah.
amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen, amen, amen.
Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe,
Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe,
He, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe,
He, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
He, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
He, Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
He, Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
He, Mungu kama wewe.
Oh, Mungu kama wewe.
He, Mungu kama wewe.
Oh, Mungu kama wewe.
He, Mungu Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Sijaona watu kama wako mahali hapa. Hey, twende. Twende juu, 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 twende juu. Sijaona, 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 sijaona. Twende.
Amen. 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 Amen.
Piga makofi mpaka kule nyuma.
Amen. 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 Amen.
Sijaona watu, sijaona watu, sijaona watu. Twende. Twende kitambaa juu. Toa kitambaa juu. Nione kitambaa. Nione kitambaa. Nione kitambaa juu. Juu, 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 juu. Juu, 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 juu. Aha! Twende, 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 twende. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ruka juu, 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 ruka juu. Twende namna hii, twende namna hii. Sijaona watu mahali hapa, sijaona watu, twende. Iye kele kele. Iye kele kele. Iye kele kele. Iye kele kele. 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 Kele kele. Ninampenda Yesu. Kele kele. Ninamwinua Yesu. Kele kele. Ninamsifu Yesu. Kele kele. Ninampenda Yesu. Kele kele. Iye kele kele. Kele kele. Iye kele kele. Kele kele. Iye kele kele. Kele kele. Ah, shuka chini, chini tena, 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 shuka chini. Ah, luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe.
Loué.
Loué, loué, loué.
Loué.
Loué Yesu.
Loué.
Loué, loué, loué.
Loué.
Loué Yesu.
Loué.
Bado sijaona watu kama wako mahali hapa. Twende, twende, twende.
Amen.
Twende.
Amen.
Weka kitambaa chako juu.
Amen.
Weka kitambaa chako juu. Nione watu wenye nguvu. Vijana wenye nguvu. Vijana wenye nguvu. Wapi vijana wenye nguvu? Ay, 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 ay. Twende. Twende.
Amen.
Twende.
Amen.
Twende.
Amen.
Twende.
Amen.
Twende.
Amen.
Twende.
Amen.
Twende.
Amen. Amen.
Twende.
Amen.
Ngoma, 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 ngoma.
Ngoma ye.
Ngoma, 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 ngoma.
Ngoma ye.
Ngoma, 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 ngoma.
Ngoma ye.
Ngoma, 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 ngoma.
Ngoma ye.
Ngoma, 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 ngoma.
Ngoma ye.
Ngoma, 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 ngoma.
Ngoma ye.
Ngoma, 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 ngoma.
Ngoma ye.
Ngoma, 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 ngoma.
Ngoma ye.
Ngoma, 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 ngoma.
Ngoma ye.
Ngoma yetu ni ya kumwinua Yesu.
Ngoma ye.
Ngoma yetu ni ya kumwinua Yahweh.
Ngoma ye.
Ngoma yetu ni ya kumwinua Yesu.
Ngoma ye.
Ngoma yetu ni ya kumchezea Yahweh.
Ngoma ye.
Ngoma yetu ni ya kumwinua Yesu.
Ngoma ye.
Ngoma yetu ni ya kumchezea Yahweh.
Ngoma ye.
Ngoma yetu ni ya kumwinua Yesu.
Ngoma ye.
Ngoma yetu ni ya kumchezea Yahweh.
Ngoma ye.
Ngoma yetu ni ya kumwinua Yesu.
Ngoma ye.
Ngoma yetu ni ya kumwinua Yahweh.
Ngoma ye.
Ngoma, ngoma, ngoma.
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 Ngoma ye.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye nitaimba.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Oh, nitatangaza wema wake. Oh, kwa kuwa wewe umeniona. Nitaimba.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Hey. Oh, nitamwimbia Yahweh. Oh, kwa kuwa yeye ameniona. Nitaimba.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Hey. Oh, nitatangaza jina lake. Oh, kwa kuwa yeye ameniona. Nitaimba.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Hey, hey, hey. Oh, nitatangaza wema wake. Oh, kwa kuwa yeye ameniona. Nitaimba.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Hey, hey, hey. Ameniona.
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 Mikono yako juu kwa Bwana. Weka mikono yako juu. Alafu achia moyo wako mbele za Mungu. Achia moyo wako mbele za Bwana. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Hallelujah. Yes, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Yeah. Yesu, nainua macho yangu kitazama ni wewe tu. Hallelujah. Hatuna mwingine Yesu. Oh, ribo sana ribo shekeke.
Yes.
Yesu, inua macho yangu kitazama ni wewe tu.
Yangu
Hallelujah. Ima Yesu.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Oh,
Haleluya.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Hallelujah. Imba Yesu.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Tegemeo langu
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
wewe Yesu. Oh,
Haleluya.
imba Yesu.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Wewe Yesu. Oh,
Haleluya.
msaada wangu
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
wewe Yesu.
Haleluya.
Kimbilio langu
Yesu, Nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Sema Yesu, Yesu,
Nainua macho yangu
Hebu simama kwa miguu yako.
Tazama ni wewe.
Simama hapo ulipo.
Haleluya.
Sema Yesu, mwabudu Yesu. Oh, nainua macho yangu mimi, tazama ni wewe. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Sema Yesu,
Yesu, Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
mwabudu Yesu. Inua macho yako juu, Haleluya.
Haleluya.
Sema Yesu, Yesu,
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Yesu, kwa unyenyekevu
Haleluya.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Sema Yesu, Yesu,
Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
macho yangu Haleluya.
Haleluya.
Nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Hayo yanaharibu imani, yanavunja imani yako. Imani imesimama, alafu unaivunja kwamba naamini kwamba Mungu anatenda. Hofu jambo moja kubwa sana ndio ambalo linaharibu miujiza mingi sana ya watu. Kuna jambo kubwa ambalo unalo, lakini nafikiria hivyo, nikienda watasemaje? Je, nisipopona watasemaje? Unaingia hofu. Hofu yako inaharibu muujiza wako. Mungu asaidie sana. Umeamini, lakini hofu ya mazingira inaharibu muujiza wako. Mungu asaidie sana. Mwamini Yesu tu. Jifunze kuvunja hofu. Jifunze kuvunja shaka, kuondoa shaka ndani yako ili muujiza wako usimame. Jambo lingine, wasiwasi. Luka 12:29 mpaka 32. Wasiwasi. Hujiamini, hivyo kweli itatukia kweli? Kweli kweli itatukia kweli? Kweli inawezekana? Hapana, ili hapana. Bwana asifiwe sana. Hivyo wangapi ambao yani nani ameishiwa hela, alafu anataka pesa, alafu anashindwa kumwambia Mungu anataka pesa au kuomba Mungu anataka pesa. Hivyo kwamba Mungu nijie pesa inatokea wapi?
Najiuliza nimwombe Mungu pesa itatokea wapi? Wewe omba, alafu mwache mwenyewe. Yeye anajua pa kutoa. Omba. Njia yeye anajua. Njia zangu si njia zenu, mawazo yangu si mawazo yenu, asema nani? Bwana asifiwe sana. Njia ya Mungu ni ya ajabu sana, ya ajabu mno. Siku moja, amina, niko mahali fulani, siku niko vizuri kweli, yani niko vizuri, hata shilingi sina, lakini niko ndani ya gari naendesha. Kama mahali gari imesimama namna hii sijui kwa gari namna hii, kwa mbele hivi kuna shilingi 10,000 chini, mpya, inaenda na upepo. Mimi sijui na ikaangusha. Amina, nisiseme basi niache. Amina. Lakini Mungu nilichukua shilingi 10,000. Amina. Wasiwasi umeangalia pale. Na mwisho anasema usiruhusu akili yako kuchukua nafasi. Jambo lingine ambalo linaharibu sana muujiza wako kwenye imani yako ni kuiruhusu akili yako kuchukua nafasi katika swala zima ambalo umeamini. Kwamba inawezekanaje jambo hili kutukia? Mariamu aliuliza namna hiyo, inawezekanaje jambo hili kutukia ikiwa mimi sijamjua mume? Aliruhusu akili yake, lakini akasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu jambo hili litatukia. Mariamu akaamini, ikawa. Kwa hiyo mara nyingi watu wengi wanaruhusu akili zao. Anaomba pesa kwa Mungu, alafu anaruhusu akili ichukue nafasi. Anaomba mke mwema, mume mwema. Ni kijana huyo, hajaolewa bado. Alafu anaomba jicho liko kwa nani? Kwa Epi. Mungu asaidie sana. Anaomba lakini jicho nani? Mungu atakujibu Epi tu. Usitegemee jibu lingine. Epi utamuona tu. Mungu naomba nioteshe, utamuota tu Epi. Utamuota. Utamuota. Au atakujia Epi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Sababu akili yako imeruhusu. Sara anaambiwa, iko imani, amejificha. Kwa sikio anasikiliza mazungumzo ya mume wake na malaika wale. Jamaa anasema hivi, mwakani muda kama huu mkeo atabeba mtoto. Sara akacheka, akasema da, jamaa, maana akili kweli. Kwa uzee huu hapa, hiyo mimba itaingilia wapi? Miaka 90 si mchezo. Kikongwe, sio mzee, kikongwe. Kwa uzee huu mimba itaingilia wapi? Soma pale. Mimi nimeongea tu, lakini maneno fulani alikuwa ameyasema pale. Alisema pale yale maneno. Akili yake anairuhusu kwamba hali ya kawaida ya mwanamke imekoma. Hiyo mimba inaingiaje? Akili. Ukiruhusu akili, muujiza haupo. Muujiza haupo. Lakini Ibrahim aliamini tu. Kwa sababu umesema Mungu, hamna shida. Petro anaambiwa hivi, Bwana chukua nyavu ingia baharini hapo kavue. Sema da, bwana mkubwa. Yaani hizi nyavu tunaziosha saa hizi asubuhi. Siku nzima, siku kucha tumekesha. Hata mmoja hatujapata. Ila kwa neno lako tunakwenda.
Ruhusu akili yake ichukue nafasi, kwamba mazingira kama usiku tumeshindwa kwenye giza, sehemu ambapo samaki anapatikana, mchana uje, nitampataje samaki huyo? Akili yake hakuruhusu ichukue nafasi. Kwa neno lako nitakwenda. Kweli akaenda. Walivua kiasi ambacho hawakuamini, mpaka vyombo vyao vinazama. Mungu asaidie sana. Imani. Mambo manne makubwa: shaka, hofu, wasiwasi. Usiruhusu akili yako kuchukua nafasi. Utamuona Mungu katika lile ambalo naamini. Utamuona Mungu kabisa, utamuona Mungu. Utamuona Mungu. Mimi mmoja wapo ambaye napata shida sana na mawazo yangu. Napenda sana kuimba sana sana. Najisikia furaha sana vile watu wanaimbaga hapa, mtu ameimba katika hali ya roho, amani sana. Lakini ikifikia hapo kuimba, kwanza hii nyimbo kama nini, kama pambio zote nasahau. Hizo zote nasahau, zote nasahau. Labda tenzi nazikumbuka, lakini pambio zote zinapotea. Halafu kingine hivyo, nikiimba flati watanichukuliaje? Swali hilo najiulizaga, nikiimba flati watanitazamaje? Watanipokeaje? Kuruhusu akili ichukue nafasi, natulia, naacha. Lakini naona fika mtu hapa anapiga flati yake, flati yake, flati, kanyoka, leo mwimbaji kabisa kabisa, flati kabisa, flati. Baya zaidi na sikio la muziki, lakini sauti ndo sina, ila sikio nalo. Wakiimba maiki zote zikiimba hizi, na uwezo kumsikia mtu mmoja mmoja, sawa anaimba. Namsikia huyo Mama P huyo anaimba mweupe, au Mama P mweusi huyo, sawa. Huyu hapa anapiga flat, namtoa. Sasa sikagi mara nyingi kwa hiyo tu. Pia flat nikikusikia siku hizi zina namba mic, kwa hiyo namba 5 flat. Taratibu namtoa. Kwa hiyo anaimba lakini kula sikiki. Na siku hizi naachaga tu sababu siko mbali. Mungu asaidie sana. Akili usiruhusu. Ukiruhusu akili tu hakuna muujiza. Na hiyo ilimfanya Kaini asimuone Mungu. Kwa nini? Aliruhusu akili kwamba kama ninachoma tu ya mazao, kwa nini nimpatie aliyo bora? Tunachoma tu, yeye anataka moshi tu. Matango yaliyooza kamwekea, maboga madhaifu kamwekea. Si anataka moshi, sitaungua tu. Anasahau kwamba ni Mungu. Aliruhusu akili yake ifanye kazi. Kwani sikutoa fungu la 10 tunaombewa pale, lakini umetoa kilema. Stahiki ni 100,000, unatoa shilingi 90,000. Umekula kwako. Mungu akusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Imani. Haya ndio mambo ambayo yanafanya imani zetu kuharibika. Imani yako haisimami kwa sababu kuna vitu ambavyo ikisimamishwa hiyo imani, vile vitu vinavunja hiyo imani. Haya mambo ndio ambayo yanavunja imani zetu. Ndio maana waganga wajanja sana. Shetani mjanja, mjanja mno. Anajua kwamba mwanadamu kwa neno hawezi kutimiza. Mpe tendo. Alafu mbele kwa safari atapata neno. Ndio maana mganga anakugea ilizi. Ile ilizi ndani anatia nywele, anatia kucha, anatia masizi, anafunga funga na nini nyeusi, alafu anakugea. Asilimia kubwa mimi sijawahi kuvaa ilizi, sijawahi kuvaa ilizi. Namshukuru Mungu. Lakini huwa naonaga wengi wanavaa ilizi nyeusi. Hivyo ni kwa nini?
Kwamba isiwe nyepesi kuchafuka au nini? Eti unavaa hizi nyeusi. Ni kwa nini? Kama rangi nyingine nyekundu, kama nyeusi. Kama si nyeusi nyekundu. Mara chache sana nyeupe, mara chache sana. Lakini nyeusi, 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 nyekundu. Kwa nini? Unapewa ilizi ili kujengewa imani. Lakini Mungu anataka imani yako ijenge kitu. Yeye anakuja kitu ijenge imani. Sasa njoo sasa. Turudi sasa Kikristo, turudi sasa Kristo. Unakwenda unaombewa, unapewa maji. Kanyunyize. Mafuta kanyunyize. Mchanga kanyunyize. Imani, chanzo cha imani ni huku ndani. Chanzo cha imani ni wapi? Ndani. Imani inatoka ndani kuja nje. Ndani tunaamini, alafu nje tunaona matendo, udhihirisho kwa yale ambayo tumeamini. Ni kuwa na uhakika ndani kwa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani. Kwa hiyo mwanzo wa imani ni ndani. Ni kama vile jinsi ilivyo upendo. Ijumaa nisema namna hiyo. Upendo unakaa ndani na mwanzo wa upendo ni ndani. Kaongea na mtu mmoja kwa wawili mahali hapa, akamwambia hivi, ukiona mtu anakufuata, anakushawishi umpende kwa vitu, alafu mwisho wa siku kampenda na wewe, sio upendo. Vile vitu vikiondoka, upendo haupo. Lakini upendo unaanzia ndani. Unampenda mtu pasipo sababu, unampenda tu, unasikia moyo unalipuka kwake. Yaani ukimwona namna sasa, pa, moyo unalipuka, kwamba unampenda pasipo sababu. Sawa sawa na imani inaanzia ndani. Lakini leo hii imani nyingi zinaanza nje kuja ndani. Mungu asaidie sana. Nje kuja, ukipewa maji nje kuja ndani. Mganga wa kienyeji yeyote fika pale kwake atazungumza kuzungumza, lakini atakupatia kitu uende nacho. Kwa nini? Kitu ni nje kuja ndani. Na hii ni principle kamilifu ya shetani. Shetani anadaka mwili kupata roho ya mtu, lakini Mungu anaanza na ndani kuja nje. Ndio maana mtu anapookolewa anakuwa na tabia za kimwili. Mfano ni kahaba. Kahaba huyu amemsikia Yesu akamwamini akaokolewa. Usitegemee kwamba tabia za ukahaba pale zitaishia pale. Mungu atamuokoa ndani, lakini mwili wake utawaka ukahaba wake vile vile. Na tabia kama mavazi, muonekano, ana tabia kupaka zile nini, sio mbaya kupaka wanja, lakini wakikahaba nazungumzia, ataendelea kupaka. Kama ni lipstick atapaka za kikahaba, kama ni mavazi atavaa kikahaba. Lakini vile ndani anaendelea kujengwa, Roho Mtakatifu anaanza kumshuhudia huyu mtu kwamba hivi vitu sivyo, wewe ni Mkristo sasa. Siku nisema mahali hapa kwamba napenda kuvaa kaptula, kwamba napenda kuvaa kaptula nikiwa nyumbani. Siku moja nikiwa Dar es Salaam kule ni joto, kwa pensi langu nitoke Kigamboni kule jioni jioni na kutembea. Sasa nimevaa nikasema hivyo, mtu kule akiniona atasemaje? Mchungaji amevaa pensi. Nikarudi ndani nikavaa suruali. Nilisikia wapi? Ndani kuja nje. Mungu anaanza ndani kuja nje. Shetani anamtoa mtu nje kumshika ndani. Ndio maana makahaba wote hawavai nguo ndefu.
Kweli uongo? Nenda kule mjini, vaa nguo za kujiachilia, kuruhusu mwili wao kuwa mvuto kwa watu ili kuikamata roho ya mtu. Kwa hiyo imani inaanzia ndani kuja nje. Ni sehemu chache sana za mafunuo ambazo Mungu anasema fanya hiki kwa ajili ya hiyo, sio endelevu. Ndio maana kwenye Biblia Yesu sehemu moja tu anasema mate chini na mpaka tope yule kipofu, anambia kanawe. Sehemu moja tu. Lakini wengine wanasema imani yako imekuponya, imani yako imekuponya, imani yako imekuponya. Nataka tu upate picha kamili, imani inatokea wapi? Imani inaanza ndani kuja nje. Kwa hiyo kama imani inaanza ndani na kila mmoja na imani, kwa nini inavunjika basi? Nini ambacho kinavunja hizi imani? Hii imani nini kinavunja? Vitu vinne. Cha kwanza tulisema shaka. Shaka, kutokuamini. Ijumaa nilisema tu, lakini leo nakuja na mistari. Shaka, kutokuamini, Mathayo 14:31. Mathayo sura 14:31. Hii ni habari ya Petro. Petro wakiwa baharini. Tasoma pale kwa jina la Yesu. Mathayo 14:31 anasema hivi: Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Ilikuwaje mpaka afikie kumwambia namna hii? Anzia pale juu 29, 28. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema, Bwana niokoe. 31. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Shaka ni cha kwanza ambacho kinabomoa imani. Petro sana shuka kwenye maji alikuwa na imani thabiti, kama alitembea, lakini upomjia upepo alitia shaka. Shaka ilivunja imani yake. Vile vile mimi na wewe leo unaamini muujiza wa kimungu kwako, alafu unaondoka. Ukiwa huko mawazo yanakujia, kama ni ugonjwa unazidi, unatia shaka, hivyo kweli nitapona mimi? Au kweli nimepona mimi? Ile shaka inabomoa muujiza wako, inaharibu muujiza wako. Mungu asaidie sana. Andika Mathayo 21:21, Marko 11:23. Hizi zote zinaonyesha shaka, zote zinaonyesha shaka. Pale mbele 21, fungua pale tusome pale. Ni Mathayo. Anasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mti tu, la mtini tu, lakini hata ukiambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, itatendeka. Lakini tu usiwe na shaka.
Amini alafu tulia. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, hofu. Hofu pia ni moja ya mambo ambayo yanaharibu imani yako, yanaharibu muujiza wako. Mungu asaidie, muda anakimbia kweli. Yanaharibu muujiza wako. Hofu. Andika Marko 5:34.
3 mpaka 34. Marko sura ya 5 mstari 33 mpaka 34. Luka sura ya kwanza 12 mpaka 13, alafu taruka pale 18 mpaka 20 tutasoma. Alafu tena Luka 8 hii tutasoma Luka 8:49 mpaka 55 tutasoma kwa jina la Yesu. Hofu. Anasema hivi, alipokuwa akinena nao, alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani mwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. 50. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, usiwe na hofu, amini tu. Amina. Anasema usiwe na hofu, haijalishi kwamba amekufa, kwamba umesema una kansa na iko katika hali mbaya, haijalishi, usiwe na hofu, usiwe na hofu, amini tu. Yesu anamwambia huyu mtu, amini tu, amini tu. Tuendelee pale chini. Lakini Yesu aliposikia hayo akajibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani hakuacha mtu aingie pamoja naye, ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. 52. Na watu wote waliokuwa wakilia na kumwombolezea wakasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. 54. Akamshika mkono, akapaza sauti akasema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Bwana asifiwe sana. Wana shughuli, hofu ni kubwa hapa. Anasema hivi, yule ambaye anamwamini Yesu, basi kazi ambazo Yesu amezifanya naye pia atafanya. Kufufua shughuli, kumfufua mtu, ujue unajiuliza kama asipofufuka je? Hofu inaingia. Hofu ikiingia, shaka ikiingia, mtu afufuki. Mungu asaidie sana. Lakini kama Mungu amesema na wewe, nenda katie mkono, haijalishi kafa na nini, fanya. Mungu anatenda. Bwana asifiwe sana. Hofu, chumvi kanyunyize, sio kwa mafunuo, ni endelevu. Ogopa sana, ogopa sana. Kama ni mafunuo, huyu atapewa mafuta, sema huyu atapewa maji, mwingine ataombewa, watu wataambiwa nenda, lakini wote maji, wote mafuta. Jiulize, jiulize. Mungu anaanza rohoni kuja mwilini. Shetani anatoka mwilini kuingia rohoni, anatoka kwenye uhalisia kuipata nafsi yako, lakini Mungu anaanzia ndani kuja nje. Imani yako imekuponya, sio chukua maji atakuponya. Imani yako imekuponya. Hata udongo ule yeye mwenyewe Yesu aliufinyanga akampakaa, nenda kanawe, nenda kajionyeshe, nenda kaoge. Mungu asaidie sana. Imani inachukua hatua, inazaa matendo. Imani bila matendo imekufa.
Kwanza imani inazaa tendo, sio tendo kuja imani. Mungu asaidie sana. Mungu anatupenda. Ukiweza kuvunja hivi vitu ambavyo vinavunja imani yako, utamwona Mungu kwa kila kitu chako. Ondosha hofu. Umeamini, kataa hofu. Umeamini, kataa wasiwasi. Umeamini, kataa mashaka. Umeamini, usiruhusu akili yako kufikiria. Wewe amini tu. Mfano mzuri, mtoto mdogo. Mtoto mdogo, sasa tuongee tu kweli. Tuongee. Wote hapa na miili. Na nichukue mtu ambaye ana mwili mdogo, kwamba akisimama na mimi hapa at least mimi namtikisa kirahisi. Si ndio? Okay, fine. Samahani, najua ni binti, najua ni binti. Sawa, wewe ni binti. Simama basi. Tulia. Wewe binti pale nyuma, wewe mtoto mdogo. Wewe. Wewe mtoto. Mfano, sija kaamka. Huyu binti ana mtoto. Mfano ni mtoto wake, si ndio eh? Alafu huyo mtoto huku nje kapigwa na mtoto mwingine ambaye mama yake ni kama vile kama Lucy pale. Umeona eh? Alafu mtoto anakimbia, utanikoma mimi. Naambia mamangu aje kupige. Atakupiga na mamako. Sasa kweli mtoto yule pale, yule binti pale ampige nani, ampige Lucy, inawezekana kweli? Lakini mtoto anaamini kwamba mama yake ana uwezo wa kumpiga, ana uwezo, anaamini namna hiyo kwamba ana uwezo wa kumpiga Lucy. Sasa Mungu anataka sisi tuwe kama watoto, kwamba amini tu. Jambo gumu, jambo haliwezekani, amini tu kwamba kwa Mungu inawezekana. Na Mungu anafanya. Tusimame. Tusimame leo hii, twende tuombe. Kila mtu anajijua. Nimewambia mimi kwamba mimi sehemu kubwa naruhusu akili yangu kuchukua nafasi, kwamba hivyo itaanzia mlango gani. Na wewe pia liko kuna mahali ambapo adui ametumia hiyo silaha kukuvunjia imani yako. Unaamini sawa, lakini kuna jambo una shaka, unayo hofu kubwa kwamba kweli itatukia, kweli itafanyika. Mchana wa leo twende tuombe, tuvunje hizo hofu, tuharibu hizo shaka, huo wasiwasi tuuondoshe. Mwite Bwana, alafu muamini tu, muamini tu, anafanya. Karibu praise team, tumwabudu Mungu. Tumwabudu Mungu kwa ufupi, tuzame, twende tuombe. Leo hii kila mmoja anataka utamke, tamka, alafu akisha imani yako, je, inafanya kazi nikiamini? Mungu anatenda kwako. Mungu anafanya kwako. Karibu praise team. Karibu tumwabudu Mungu.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, oh wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe, oh wewe Mungu wetu, unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Bwana unaweza. Baba, Baba,
Unaweza, unaweza Bwana.
oh Yesu unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Baba, Baba,
Mwite Bwana, nenda mwite Bwana. Sante Baba, sante Baba, sante Bwana, sante Mtakatifu mwema, sante Mtakatifu uliye hai. Wewe ni Bwana wetu, wewe ni Mungu wetu. Nanyenyekea mbele zako na kutukuza, maana Baba unatenda, Mungu unafanya, Mungu unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo, tamalaki mahali hapa, kaonekane Bwana, kajifunue wewe Mtakatifu. Baba yangu Mungu mkuu, tusaidie Bwana kwa uweza nguvu zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuvunja, kubomoa, kuharibu vile vitu ambavyo vyenye kuharibu imani yetu, vile vitu ambavyo vyenye kuharibu miujiza yetu, kwa jina la Yesu navunja, nabomoa, navunja, nabomoa, nabomoa, naharibu ile roho ya hofu, nabomoa, naharibu roho ya shaka, nabomoa, naharibu wasiwasi Bwana, nabomoa, naharibu fahamu na akili zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Onekana Baba, onekana Baba, risikarabakanda, onekana Baba, rikarabakanda, Mungu Baba yangu, ribosikiria kanda, kaonekane Baba, kajifunue Bwana. Wewe Bwana waweza, wewe Bwana mwenye nguvu, wewe Bwana kimbilio, wewe Bwana tegemeo. Onekana Mtakatifu, onekana Bwana wa mabwana, mweza weza, kajifunue Baba Mungu wangu Bwana, kajidhihirishe wewe uliye mtakatifu mwema, wewe uliye mtakatifu kimbilio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sikarababakaya orikanda saka rikanda bakanda robo konta bakanda sakarabakaya rikarabosiki oriakanda bakanda. Onekana Baba Mungu Baba yangu, kajifunue Bwana Mungu mtakatifu, oribosiki, kajifunue Baba yangu, kawapiganie Baba Mungu watoto wako hawa, kawashindanie Baba Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninang'oa, ninang'oa roho ya hofu, ninang'oa roho ya woga, ninang'oa wasiwasi, mashaka, kwa jina la Yesu, kutokuamini, nang'oa, nang'oa, nang'oa kwa jina la Yesu. Rikarabasaka o Mungu basikirikanda, Baba Mungu wa upendo, tuongeze imani ye Bwana kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba yangu Mungu mkuu, o kaponye, kaokoe, kawafungue Bwana katika jina la Yesu, kawariosiki, kawafungue, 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 kawaache huru Bwana kwa jina la Yesu. Rikarabasaka robobobo konta rabasakakaya rikarabakonta sakarabakanda, kwa jina la Yesu. Sante Baba mtakatifu, sante Baba waweza, tamalaki bubujika, tamalaki thibitika, kajifunue Bwana. Sante Baba yangu, sante mtakatifu, sante Mungu mwema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nasogea mbele zako, nasogea mbele zako, navunja, nang'oa, nabomoa, naharibu ile roho ya hofu, ile roho ya hofu, ile roho ya hofu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, wasiwasi, mashaka, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Una nafasi, una nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mara nyingi, mara nyingi umevunja imani yangu, umevunja imani yangu. Leo hii ninakung'oa, ninakung'oa, ninakung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya hofu, mashaka, kutokuamini, toka, toka, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu, maana unatenda jambo jipya ndani yangu, maana unafanya imani kuu ndani yangu, imani thabiti ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sante Bwana. Baba yangu, ninakutukuza, nasema asante. Baba Mungu mtakatifu, Bwana wa uwezo, kwa kila mmoja mmoja aliyefika mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninang'oa kila roho za hofu, woga, wasiwasi, kutokuamini, ile roho ya ufahamu kuchukua nafasi, nang'oa kwa jina la Yesu. Ana nafasi na mamlaka ya watoto wa Mungu mahali hapa. Baba yangu, ninawakabidhi mikononi mwako. Ninakusihi Bwana kwa jina la Yesu, ukawaatamie, iongeze imani yao, ikuze Bwana, ikawe thabiti, ikasimame kwenda kuumba matendo halisi ya utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana, sante Mungu mkuu, Maana Mungu unatenda, Mungu unafanya kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu. Amina. Sasa imefika muda wa kuona imani yetu. Yule ambaye anahitaji ambalo kweli kabisa limekuwa kikwazo za siku nyingi, njoo mahali hapa tuombe. Kwamba kuna shida ambayo imekuwa teso, imekuwa kikwazo, mara nyingi tumeombea, lakini imefika mahali ikavunjieni, ikagoma kutoka. Njoo mahali hapa tuombe. Njoo tuombe. Sikarabasiki. Rikanda sakarabakaya. Sokorobo konta Father. Sante Bwana. Sante Bwana. Baba yangu, Mungu wangu mtakatifu, ninakushukuru. Sema asante Yesu. Asante Yesu kwa sababu leo hii utathibitika kwamba wewe ni Mungu, kwamba wewe ni Mungu uliyejaa nguvu, uliyejaa uweza na mamlaka, usiyeshindwa na jambo lolote. Bwana Yesu, ninaamini, ninaamini, ninaamini leo hii kwamba jambo langu, jambo hili limekwisha, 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 limekwisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amina. Nakuombea. Baba yangu, ninakushukuru. Ninasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Ninasema asante kwa sababu Mungu unatenda. Asante kwa sababu Mungu uko mahali hapa kutenda. Oh, natuma malaika sasa wapite. Wapite mahali hapa kama moto. Roho Mtakatifu shuka kama moto. Kama moto. Kama moto. Kama moto. Shuka mahali hapa kama moto. Ukienda kuchoma na kuteketeza kila pando ambalo si la kimungu ndani yao. Kila pando, kila pando la yule adui, kila pando likateketee sasa, likaangamie. Kila teso likatoweka sasa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Pita, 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 pita. Naachilia moto, naachilia moto. Pita, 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 pita. Kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Pita, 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 pita. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu za kuzimu nazibomoa, naziharibu, za kichawi nabomoa, naharibu kwa jina la Yesu, za kirozi nabomoa, naharibu kwa jina la Yesu, zile madhabahu nazivunja vunja, nazibomoa kwa jina la Yesu. Kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina, kila ulozi na upiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sante Bwana, sante Bwana. Rikarabasaka konta, rikarabo konta bakaya, robo konta basika, moribo konta bakaya, moto pite, moto pite, rikarabosiki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kaonekane Bwana. Rikaraba riboko riboko konta, kila gumu kayeyuke mbele yake kwa jina la Yesu Kristo. Sikarabakanda, robo konta bakaya, rikarabakonta, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninang'oa, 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 nang'oa kila pando rikarabasaka, nang'oa kwa jina la Yesu. Rikarabakanda, rikarabokola, kwa jina la Yesu. Sakarabakanda, robo karabakanda, rikarabakaya, moto pita, moto pita, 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 pita. Pita kwa jina la Yesu. Rikarabasa karabakanda, roboko ntabakaya, rikarabasikiribokonta, moto pita, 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 rikaraboko, orikanda saka, moto pita, sakarabakanda, moto pita, robokonta bakaya, moto pita, sakarabakanda, moto pita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka.
Toka, achia tumbo lake kwa jina la Yesu. Rikarababa sikiriboshika. Sakarabakanda. Rikarabasikiribokonta. Sakarakanda. Roboko tabakaya. Kwa jina la Yesu. Moto pita. Moto pita. Moto pita. Sante Yesu. Moto pita. Pita search now. Kanaharibu, naharibu kila uonezi wa adui. Naharibu kila uonezi wa adui. Kwa jina la Yesu. Rikana sakarabasiki. Roboko tabakaya. Rikana sakarabasiki. Kwa jina la Yesu. Ndamuombea hapo. Sakarabasiki ribakonta. Sakarabakanda sakarabasiki. Robokonta bakaya. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sikarabakanda rabasiki. Asante Yesu. Namkomboa. Namkomboa. Asante Yesu. Kila uonezi wa adui, kila uonezi wa kiganga kichawi, leo inapiga. Napiga. Napiga. We Mungu wetu malipizi, kalipe jambo hili. Karibo konta saka. Rikarababa konta bakanda. Napiga riboko. Napiga sokoria kaya. Napiga fire. Penya. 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 Penya, nang'oa kila pando kwa jina la Yesu Kristo. Naita kufunguliwa, naita uzima, kukombolewa kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Kanda sakarabasiki. Boria kanda bakaya. Santa rabakanda rabosiki. Boria kanda saka. Baba yangu, Mungu wangu, nakutukuza. Nasema asante, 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 asante. Asante, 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 asante. Mungu tenda miujiza, asante. Rikaraba kanda, asante. Mungu unajua shida yake Bwana. Asante. Naifungua, nafungua, naifungua, nafungua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Robo konta baka. Santa Father rabakaya. Robo sikiria kanda. Sante Bwana utendaye miujiza. Sante Bwana utendaye miujiza. Sante Bwana utendaye miujiza. Kwa jina la Yesu. Sante Yesu. Rikarabakanda rabasiki. Bori bo Father kana siki. Ndai basiki ribo konta kaonekane. Sante Bwana. Sante Yesu. Mungu amefanya. Robo konta sakarabakaya. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Tenda miujiza. Nakushukuru Bwana kwa jina la Yesu. Robo sikaria kanda. Sakarabasiki. Sakarabakanda. Sika robo konta Father. Rikanda sakarabakanda rabasiki. Boria kanda bakaya sakarabasiki. Robo ribo sirika rabasaka kaya. Robo konta Father robo korikaya kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Rabosiki Father rabakanda. Baba yangu tendaye miujiza maajabu. Ninakutukuza. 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 Asante Yesu. Fanya jambo jipya kwa binti huyu. Fanya jambo jipya kwake. Fanya jambo jipya kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante na kutukuza na ita uzima ulinzi wa kimungu kwa jina la Yesu. Rikanda bosiri Father rabaka robosiki riakanda konta rabakaya sika ribo konta robosiri boko Father rabakanta konta riasiki kwa jina la Yesu Kristo. Robosiri yakaya robosiki ribo konta.
Asante Yesu. Nakushukuru Yesu. Asante. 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 Moto pita. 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 Pita moto. Moto pita. Naharibu madhabahu zote. Ndio. Kichwani hapo navunja, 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 napiga, nabomoa, navunja kwa jina la Yesu, navunja. Rikarabosi karabasika. Asante Yesu. Tangu utoso wa kichwa hata nyoa mguu, namkomboa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sakarabakanda robosiki. Moto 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 moto. Rikarabas karabakanda moto pita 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 kwa jina la Yesu. Ninaharibu madhabahu zote. Ninaharibu kila madhabahu za kuzimu. Ninaharibu na mkomboa kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Sakarabakanda rabasika robokonta sakarabakaya Santa Father rabakanda robokonta sakarabakanda rikaraba sakarabakanda robokonta basiki ribokori sikaria kanda rabakaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto pita, moto pita, moto pita, moto pita, moto pita, moto pita. Namfungua kwa damu ya Yesu. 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 Navunja na bomoa na haribu kila uhalisia ndani ya pete, ndani ya miguu, kwa jina la Yesu. Nakata. Nakata kwa jina la Yesu. Nakata na mponda kichwa kwa jina la Yesu. Rika rabasiki. Father rabakandasiki. Robo kontasika. Asante Yesu. Asante Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wangu. Msalabani ulikufa kwa ajili yangu. Bwana Yesu, nanyenyekea kwako. Nanyenyekea kwako. Nyosha mkono wako juu yangu, juu yangu. Ponda, bomoa, haribu kila pando, kila pando, kila pando ambalo si la kimungu, si la kimungu, kabomoe leo. Leo hii likabomoke. Kila madhabahu, kila madhabahu za yule adui, kila madhabahu za kuzimu, madhabahu za kiganga, madhabahu za kichawi, madhabahu za ushirikina, madhabahu za kirozi, zikavunjike leo, zikavunjike leo, zikavunjike leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, kwa jina la Yesu. Baba yangu, ninakutukuza sababu Mungu unatenda kwa utukufu wa jina lako. Nalibariki jina lako takatifu, maana Mungu unafanya kwa uweza na nguvu zako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Thibitika Bwana kwamba wewe ni Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mtakatifu, asante Mungu mwema, kwa jina la Yesu. Nasaka robo konta father robo sikiria kanda rabasakaria kanda, nang'oa na bomoa, nang'oa na bomoa, nang'oa na bomoa, nang'oa na bomoa kila uonezi wa adui, nang'oa na bomoa kila uonezi wa adui, napiga na sambatisha kwa jina la Yesu. Namfungua kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Naufungua ufahamu wake, nafungua akili yake, namfungua nafsi na roho yake kwa jina la Yesu. Namfungua, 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 Namfungua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu kahusike, kaonekane kwake katika jina la Yesu. Saka robo konta father, namkomboa mtoto huyu na kila madhabahu za yule adui. Namkomboa, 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 namkomboa na kila madhabahu za koo, familia, namkomboa, namkomboa kwa jina la Yesu. Navunja na bomoa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Baba Mungu nakutukuza. Bwana Yesu ninasema asante. Asante kwa sababu Mungu unakwenda kutenda. Unafanya kwa utukufu wako. Asante kwa kila mmoja mmoja ambaye Baba Mungu mtakatifu umetia mkono juu yake. Na kusihi Bwana kathibitike kwamba wewe ni Mungu uliye hai, uponyaye, unayeokoa na kufungua. Asante Bwana, kamponye Bwana katika jina la Yesu. Angalia imani yake Bwana ikathabiti. Nakataa hofu, nakataa shaka, nakataa wasiwasi, nakataa ufahamu na akili yake kuchukua nafasi kwa jina la Yesu. Naita uzima na kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Amina. Mungu akubariki sana sana sana. Wewe ambao umefika mahali hapa, Mungu ni mwema, Mungu anatenda na anafanya kwa utukufu wake. Tusimame. Baba yangu nakutukuza, nasema asante kwa kila mmoja mmoja. Baba Mungu nambariki kwa jina la Yesu Kristo. Mbariki aingiapo na atokapo. Bariki kazi ya mikono yake. Bariki biashara zake, bariki nyumba yake, bariki ndoa yake, bariki afya, bariki watoto wake. Mbariki Bwana, kamuongeze, kamuinue kwa jina la Yesu Kristo. Na mbariki Bwana kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wetu. Asante Bwana. Asante mtakatifu, nakushukuru. Kamtunze, kamlinde kule endako, kampiganie, kawe ngao, kawe kigawe, kawe baraka, kawe rehema na neema kwake, upendeleo kwake kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, nakushukuru kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wetu. Amina. Amina. Mungu awabariki sana. Twende na amani ya Bwana. Kesho Jumatatu tunaanza maombi yetu mahali hapa. Basi naomba tusikose tafadhali. Fika mapema, tumwabudu Mungu, tutaingia kwenye maombi, tutasoma neno. Tutamwona Mungu mahali hapa. Mungu akubariki sana. Amina.
Tenda muujiza.